You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Hey, it is not something, it is a friend I know, and I know the people who said. Anaweza kuniambukiza roho ya sasa huyu Zekaria si angeambukiza roho ya watu watoto kukufa, maana yeye hana. Naweza sema die badala ya kudedicate. Hawana watoto, lakini wanaombea watu na wanafanya kazi ya ukohani. Maana Elizabeth alikuwa tasa. Unajua kuna wale hawana watoto kwa sababu maybe there is a medical problem. Lakini sasa Biblia inasema huyu ni tasa, hapati watoto. Na tena kuongeza na hiyo, labda ingetibiwa ingesaidika. Biblia inasema na wote wawili. Simu nimalizie, maana hamna Biblia, mnaangalia hapa juu kama ni wazee. Sasa wewe ni kuhani, kuhani ambayo kuna mambo ambayo hauna na watu wanajua hii hana. Na tena kuongeza na hiyo, wewe hakuna dalili ya kupata, maana wewe ni tasa. Na tena baadaye ya kwamba miaka yako imekuweka nje na kile ambacho inatakikana ipatikane. Kizungu inasema they were well stricken in age. Na kweli Biblia ikisema we ni mzee, ni mzee sana. Afadhali sisi tunaweza kupaka rangi, lakini Biblia inasema walikuwa wazee. Kwa hivyo walikuwa wazee sana. But what did they continue to do? In verse 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani. Wakati alikuwa anafanya kazi katika zamu yake wa ukuhani, kumaanisha apart from yale mambo alikuwa anapitia, hakuacha kufanya kazi ya Mungu. Haleluya! Ni maombi yangu ya kwamba yale mambo tunayoyapitia, nilisema katika second service, ashukuriwe Mungu, maana haujapandwa pale, unapitia tu, yasikufanye usifanye kazi ya Mungu. Maana katika kufanya kazi ya Mungu kuna kitu kipya ambayo Mungu anakuja kutenda in the line of duty. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wengi ambayo Mungu amepita chacha wabariki akapata wapo. Hallelujah. Kuna watu wengi ambayo Mungu amekuja na thawabu yao katika nyumba yake akapata walienda kuhangaika na wanatimiza ile wimbo ambayo waliimba wakasema, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mungu, acha nishughulikie hii. Lakini Biblia inasema huyu Zakaria ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani. Mungu akusaidie usitupilie mbali kazi ya ukuhani, maana it is a sacrifice ambayo iko na thawabu. Hata kama watu wanakusema, wakati mwingine kusemwa ni mzuri, maana wanatengeneza nafasi ya Mungu kubariki. Waseme waseme, siku ile Mungu atatenda jambo, wao wenyewe ndio watabadilisha story. Ati hata nilikuwa najua tu hawa wanajua Mungu, Mungu atakuja. Na wao ndio walisema hatujaona Mungu wao. Kwa hivyo kazi yetu ni kuendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wa zamu yake mbele za Mungu, nini ikatendeka? Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu Uvumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Sitaki kuenda kwa kura, tuende kwa the next verse. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Praise the name of the Lord. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukizia. Akatokea. Kumbe tukiendelea kufanyia Mungu kazi, tukiendelea na kazi yetu ya ukohani, kuna siku inaweza kuwa hawa wapendwa waliamuka kama kila siku, na ninaamini walikuwa wamefika mahali wakakata tamaa, wakasema hii haiwezekani. Kama vile wengine wetu tumekata tamaa kwa mambo mengine, leo nataka uinue tamaa, maana kuna siku. Ambia jirani yako, inua tamaa. Si tamaa ya kutamani vitu mbaya. Mwambie, tunajua nikisema hivyo mtu anafikiria ni vitu vibaya. Mwambie inua tamaa. Kuna siku inakuja. Haleluya. Walikuwa wamekata tamaa, wakasema kwa sababu ni wazee, wacha tukufie tukifanyia Mungu kazi. Ninakuambia mtoto wa Mungu, hautakufa ukifanyia Mungu kazi, maana ipo siku, ipo siku, ninasema ipo siku. Hiyo siku hukuja kwa wakati wa Mungu. Biblia inasema kwa wakati wa kufukizia uvumba, malaika wa Mungu akatokea. Ninaomba malaika wa Mungu akutokee mahali pale umekata tamaa. Naomba Mungu ukaweze kuinua tamaa, useme Mungu, ninajua kulingana na wanadamu masiku zimeisha, lakini kwako wewe bado kuna tumaini, kuna kitu inaweza kutendeka. Naweza cheka tena, naweza inuka tena, naweza imba tena, naweza barikiwa tena. Haleluya. Biblia inasema verse 12. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamuingia. Najua kuna vitu Mungu anafanya mpaka hofu inakuingia. Unashangaa huyu ni Mungu wa aina gani huyu? Unaimba kama Angela, unasema huyu ambaye amenifanyia hivi, huyu ni Mungu wa aina gani huyu? Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba alipomtokea, alipofadhaika, malaika wa Mungu akamwambia usifadhaike, kwa sababu ninayo habari njema. Mke wako Elizabeth atabeba mimba, atapata mimba na atakuwa na mtoto, atazaa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Yohana. I want to go fast, nataka kwenda haraka na kukuambia ya kwamba Mungu anapokupangia anakuletea package iliyokamilika. Haleluya. Anapopanga watu wa kwenyu wanaweza kuleta kidogo kidogo, waseme hata tumempatia sana, lakini Mungu wetu anapoleta package, analeta package ambayo imekamilika. Amekuja akamwambia, hakumuuliza unataka mtoto wa aina gani, alimwambia nimekuja nikiwa na ramani na kila kitu yote mpaka jina. You don't need, hauhitaji jina ya kikwenu. Haleluya. Mungu anafanya mambo, hauhitaji vitu vya kwenu, hauhitaji watu wakusaidie, maana anakuja akijua ni kijana, akijua jina na akijua ile kazi ambayo atafanya. Wacha kuonea wengine wivu, wewe fanya kazi ya Mungu. Kubali majina ambayo wanakuita, maana ninaamini kuna watu waliita Elizabeth majina. Ninaamini kuna watu, huyu ni mke wa kohani ambaye hazai, yule tasa, yule anakuanga tasa, yule hakuangi na watoto. Unaenda soko wakati watu washaenda ndio usisikie story. Unaenda mtoni wakati watu washatoka ndio wasikuulize unaenda kufanyia nini maji mingi, hauna watoto wa kuoshea vitu. Kama ni wa kwetu anasema huyu mama alikuja kwa maisha ya huyu mtu lakini atakufa na kichwa. Ukikufa na kichwa ni kumaanisha umekufa bila mtoto, hakuna mtu wa kukuzika.
Jina la Bwana lipewe sifa.